Wakati wa kupata yaliyojiri kwa upande wa magazeti Septemba 29, na Elizabeth Mramba tayari yuko tayari hapa na alikuwa anapitia kwa uzuri magazeti. Yeye anajua vizuri kuliko mimi. Sijui nini kikubwa kilichojiri.
Kikubwa Vumilia Mwasha katika kipindi hiki ni mambo ya kampeni, hamna kitu kingine.
Kampeni.
Magazeti yote ni kampeni.
Lakini vichwa tofauti.
Ndio.
Naam, hebu anza na Habari Leo.
Mtazamaji, mimi naanza na gazeti la Habari Leo ambalo limesheheni ripoti mbalimbali ukurasa wake wa mbele, kubwa ikiwa ni JPM tutatengeneza mabilionea wengi, na kuna habari hapa kwa njia ya picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli akiwahutubia wananchi wa Iringa mjini katika mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa CCM Samora hapo jana. Ripoti nyingine inasema NEC yathibitisha kumuita Lissu, huku kukiwa na ripoti ikisema pia viongozi wanne Chadema mbaroni mauaji ya kiongozi wa UVCCM. Hayo ndio ambayo amepata fursa kuandikwa na gazeti la Habari Leo.
Naam, Elizabeth Mramba, mimi nakamata gazeti la Uhuru ukweli daima, ambapo habari kubwa inasema Magufuli afunika Iringa. Habari kamili utapata ukurasa wa pili ikiwa imeambatana na habari picha ikimwonyesha mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi akihutubia wakazi wa Iringa hapo jana. Samia asema migogoro baina ya wananchi na hifadhi za wanyama kuwa historia. Habari kamili ukurasa wa pili. Mwinyi afunguka Pemba kuhusu amani na utulivu. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu. Juu pale kwenye kidokezo kuna habari inasema wanachama 20 Chadema wajiunga na CCM Bukoba. Yote hayo utapata ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru ukweli daima.
Mimi nimelikamata hapa mtazamaji gazeti la The Citizen ambalo lenyewe linaandika kwa lugha ya Kiingereza. Habari kubwa ambayo imelipamba gazeti hili ni kuhusiana na majanga ya moto, ikisema kwamba shule nyingi za bweni hapa jijini Dar es Salaam hazina miundombinu ama haziko vizuri katika kuzuia majanga ya moto. Ripoti nyingine hapa ikizungumzia masuala ya kampeni ambayo yameendelea ama zimeendelea kuchanja mbuga, na kuna habari kwa njia ya picha hapa ikionyesha mamlaka ya kuzuia dawa za kulevya hapa nchini imekamata kilogramu 280 za dawa za kulevya aina ya miraa. Hizo ndizo habari ambazo zimelipamba gazeti la The Citizen kwa siku ya leo.
Naam, Eliza, mimi nakamata gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe wenyewe wanakuambia mwanga wa jamii, ambapo habari kubwa inasema polisi watawanya wafuasi Chadema walikuwa wakimsubiri Lissu, na pia watoa sababu mwenyewe aweka msimamo. Habari kamili utapata ukurasa wa pili gazeti la Nipashe mwanga wa jamii. Habari kubwa nyingine, kishindo cha JPM awamu ya tatu kampeni. Habari kamili utapata ukurasa wa pili. Wagombea urais vyama 6 walia ukata, utapata ukurasa wa tatu. Na juu pale kwenye kidokezo kuna habari inasema jela miaka 20 kwa kubambwa hifadhini na miguu ya nyumbu. Haya Eliza, nyara za serikali hizo. Hilo ni gazeti la Nipashe.
Hatari sana. Septemba 29 mwaka 2020, gazeti la Majira ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli atikisa ngome ya mchungaji Msigwa, msidanganyike kuhusu bei ya kahawa, asema Majaliwa. Hilo ni gazeti la Majira, mtazamaji.
Na mimi naenda gazeti la Jiji, wenyewe wanakuambia sauti mpya kwa Tanzania mpya. Habari kubwa, Magufuli atikisa Iringa, upinzani wakata pumzi. Habari kamili utapata ukurasa wa tatu, ikiwa habari picha ikionyesha mkutano wa mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi Iringa hapo jana. Na habari nyingine inasema CCM ndio injini ya maendeleo, asema Samia. Na juu katika gazeti hii asema Majaliwa aibomoa Chadema Bukoba, awaeleza wanakagera wasidanganyike bei ya kahawa. Habari kamili utapata ukurasa wa 4. Hili ni gazeti la Jiji.
Mwananchi lenyewe linaandika JPM ataka mabilionea, arudia kutaja matamanio yake ya kuacha mabilionea 100, amtaja Laizer wa Tanzanite, asema akipewa miaka mingine 5 atajikita kuboresha maisha ya wananchi. Mgombea urais ADC auliza wanawake mko wapi? Haya, swali hilo kwa kina mama. Lissu akumbana na mapya mara. Hayo ndio ya gazeti la Mwananchi.
Na mimi nakamata gazeti la Jamvi la Habari, wenyewe wanakuambia gazeti lako mtazamaji, ambapo habari kubwa inasema Iringa Kamwene. Habari kwa kifupi kwenye habari hiyo, Magufuli asema mambo mengi yamefanyika kwa ajili ya kuifanya Tanzania ijitegemee, na mengine mengi utapata ndani ya gazeti hili la Jamvi la Habari, Iringa Kamwene. Habari nyingine, msidanganyike bei ya kahawa, asema Majaliwa. Mradi wa maji usinge kaliua watengewa milioni 300. Utapata ukurasa wa 5. Hili ni gazeti la Jamvi la Habari.
Mtazamaji, kama nilivyokueleza, kubwa ni masuala ya kampeni. Tanzanite wenyewe wanasema uchaguzi mkuu 2020, Magufuli azidi kutikisa, Iringa ya zizima, wananchi Bunda wamkataa Lissu. Hizo ni ripoti ambazo zimeandikwa na gazeti la Tanzanite.
Naam, Elizabeth Mramba, tumshukuru mtazamaji kwa kuendelea kuwa nasi na hivyo ndivyo tunahitimisha.